Serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi imeendelea kuhamasisha ufugaji wa kisasa ikiwa ni pamoja na kuwasisitiza wafugaji kuboresha mifugo yao ili kuondokana na suala la ufugaji holela. Msisitizo huo umetolewa na Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Alexander Mnyeti katika maonesho ya wiki ya Mwanakatavi ikiwa ni siku ya pili toka wiki hiyo izinduliwe.
Serikali kupitia wizara hii tunaendelea kuhamasisha ufugaji wa kisasa. Katavi ni miongoni mwa maeneo ambayo bado yana ufugaji wa kiholela, ufugaji usiokuwa na tija, ufugaji ambao ng'ombe hawana mwenyewe. Ng'ombe wakiamka asubuhi hawaelewi wanakwenda kula wapi nyasi, kwamba popote anapoona kuna nyasi basi anaingiza ng'ombe wake kwa sababu ameona kuna nyasi. Wizara ya Mifugo inazidi kusisitiza wafugaji wote mnaonisikia kuanza utaratibu wa kuboresha ng'ombe wao ili waondokane na utaratibu wa kuswaga ng'ombe na kuchunga ng'ombe kienyeji kama zamani. Tunataka tuboreshe ng'ombe wachache wenye faida kubwa ambao watakuwa na tija kwenye pato la taifa.
Mbali na hilo pia Mnyeti amesema kwa sasa wizara inahamasisha ufugaji wa samaki utakaosaidia kuondokana na tatizo la udumavu nchini, huku mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Katavi akitaja idadi ya mifugo iliyopo katika mkoa wa Katavi.
Sasa wizara inahamasisha sana ufugaji wa samaki. Samaki ana mchango mkubwa sana kwenye kuondoa udumavu, kwa sababu samaki kama alivyo yeye ni protini, ukimtumia, na ndio tunahamasisha watumike kwa wingi, wazalishwe kwa wingi ili watumike kwa wingi. Sasa wizara imekuja na mkakati wa kufuga samaki kwa njia aina mbili. Aina ya kwanza ni ufugaji wa vizimba, lakini upo ufugaji wa aina ya mabwawa. Vizimba lazima ufanyie ziwani, lakini mabwawa unaweza kufanya hata nyumbani kwako au shambani kwako, ukatengeneza mabwawa, lakini kwa maelekezo ya wataalamu wetu. Tuna maafisa uvuvi huku wengi, tuna maafisa mifugo wengi. Ukiwa tayari kufanya hivyo, maana ufanye mawasiliano na watu wetu ili waweze kuja kukusaidia haraka sana iwezekanavyo.
Jumla ya mifugo wapatao kwa upande wa ng'ombe ni 800,000, ni 980,179, wapo mbuzi 181,826. Tunao kondoo wazuri wenye nyama nzuri wapatao 59,726. Tunao nguruwe, wakati mwingine inaitwa mbuzi Katoliki mkuu wa meza, ila wapatao 17,785. Tunao kuku wazuri wenye nyama nzuri 701,754. Tunao bata 44,378. Tunao punda 1,037. Njiwa wanakadiriwa kuwa 26,790. Kanga wenye madoa madoa wazuri wapatao 1,863. Sungura 1,132. Hawa ni kwa mujibu wa takwimu, lakini tunao uhakika usiku wa kuamkia leo watakuwa wengine wamezaliwa na kutotolewa. Tunaona idadi itakuwa imeongezeka, itakuwa zaidi ya hapa.
Aidha, Buswelu amesema serikali imetoa zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya mifugo katika mkoa wa Katavi. Neema Huseni, Nipashe Digital.